Twende kazi. Viongozi wa dini kutoka Kisumu wamekashifu mauaji aliyekuwa mwalimu Albert Ojwang katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi.
Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Evangelism Harvest Fellowship Winnie Owiti, wametoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo.
Makasisi hao, mtazamaji, waliokuwa wamehudhuria hafla ya kufungua kanisa la Evangelism Harvest Fellowship kwenye mtaa wa Nyalenda katika kaunti ya Kisumu wametoa wito kwa serikali kuchunguza tukio hilo kwa dharura.
Na aidha, makasisi wamesema kuwa visa vya utekaji nyara ya Wakenya haswa inatekelezwa na maafisa wa usalama unastahili kukomeshwa, kwani Wakenya wana uhuru wa kutoa maoni yao hasa kuhusu ufisadi unapotekelezwa na viongozi.
Viongozi wengine wa dini kutoka Nairobi vilevile wametaka kuwe na uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo.
We are calling upon and we are condemning the killing of Albert Ojwang in the hands of police. It's sad that a young man like Albert was picked at his rural home in Homa Bay in broad daylight and tortured to death. The police need to know that offenses on matter cyber insecurity are civil offenses and not criminal in nature. We must stand up as a society and refuse the butchering of our young jobless graduates.
The church and the body of Christ, we would like to condemn in the strongest words possible the mysterious death of Albert Ojwang. We condole and sympathize with the family of Albert and pray that justice will not be delayed. We also condemn the rising rate of insecurity in our country, mostly fueled by weak system and structures. We want to live in a country that respects human life and also respect the right and freedom of the people of Kenya.